Leo nakuletea listi ya mastaa ambao wana watoto warembo sana, yaani watoto wao ni wazuri kinoma noma, and of course wamekuwa kwenye competition. Kuna challenge pia ambayo ilikuwa inaendeshwa, ni star gani ambaye ana mtoto mzuri sana hapa Bongo au ana watoto wazuri. Leo niko na sio mbaya nikuletea hii list, and of course wewe pia unaweza ukatazama hapa na ukaniambia ni star gani ambaye ana mtoto mrembo sana, of course kutoka hapa Bongo. So tunaanza kumwangalia Nandy. Tunafahamu kwamba kwa siku za hivi karibuni Nandy aliamua kumweka hadharani mtoto wake. Yeye pamoja na Billnass wamepata bahati ya kupata mtoto ambaye anaitwa Kenaya, si ndio? So huyu mtoto baada ya kuja kuonekana alizua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na urembo wake na uzuri wake pia. Watu wengi walimzungumzia huyu mtoto na kusema kwamba mbona kama huyu mtoto ni mrembo sana yani, na credit nyingi sana zilienda kwa Billnass. Of course watu wakisema kwamba huyu mtoto kafanana kinoma noma yani na Billnass, si ndio? So Nandy amepata bahati ya kupata mtoto mzuri sana, yani mtoto wao ni mrembo kinoma noma. Of course Kenaya ni story ya town sasa hivi. Watoto wengi wa mastaa ambao wanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. So Kenaya ni mtoto wa Nandy of course na Billnass ambaye tumemtazama hapo na tumeanza naye leo. Of course mtoto ambaye anatajwa kwenye urembo zaidi, lakini pia muonekano wake inaonekana nguo zinamkaa kinoma noma, ni si ndio? So tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Fahyvanny ndo ambaye tunamtazama hapa, and of course hii familia bwana ya Rayvanny, Fahyvanny pamoja na mtoto wao Jaden Vanny ni familia ambayo ina urafiki mkubwa sana na familia ya Nandy. Namzungumzia Billnass, Nandy pamoja na Kenaya, si ndio? So kwa upande wa Fahyvanny, yeye amepata bahati ya kupata mtoto handsome boy, watu wanasema hivyo. And of course huyu mtoto bwana ni mtoto ambaye amezungumziwa na watu wengi sana. Namzungumzia huyu mtoto ambaye anaitwa Jaden Van, si ndio? So yeye pia anatajwa kuwa ni mtoto ambaye ana muonekano mzuri sana na mtoto ambaye of course wote wanamzungumzia mtoto ambaye atakuja kufanya makubwa sana hapo mbeleni kutokana na muonekano wake. Ni mtoto ambaye anapenda sana fashion, mtoto ambaye anapenda kucheza, yani anapenda sana entertainment, huyu mtoto wa Rayvanny pamoja na Fahyvanny, si ndio? So leo pia ameingia kwenye hii list and of course tumemtazama hapo. Tuangalie pia mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama kwa upande wa Hamisa Mobetto pia hopefully tunalifahamu hilo, ni star ambaye amepata bahati pia ya kupata watoto wawili na watoto wake pia wana muonekano mzuri sana. Hapa namzungumzia huyu Bouba mwenyewe anamuita hivyo, si ndio? Pamoja na mtoto wake of course, huyu ni Dylan Vanny, lakini pia na mtoto wake ambaye anaitwa Baby Fantasy, si ndio? So ni watoto ambao wanatajwa kuwa na muonekano mzuri sana, na kwa upande wa huyu Dylan, mtoto ambaye anapenda sana yani fashion kama mama yake alivyo. Nafahamu kwamba Hamisa Mobetto ashaikuwa Miss Tanzania, so yeye pia anaonekana anapenda mambo ya umodo, maondoko yake, muonekano wake na namna ambavyo anavaa anaonekana vizuri pia. Lakini pia mtoto wake Fantasy ni mtoto ambaye anatajwa kuwa na ngozi nzuri sana, yani ngozi yake of course rangi kwa asilimia kubwa sana amechukua kwa baba yake Majizo, si ndio? So kwa upande wa Hamisa Mobetto pia amejipata na yeye mtoto wake ana muonekano kinoma noma, na tumemtazama hapo. Of course tuangalie pia mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Jacqueline Wolper pia ameingia kwenye hii listi. Unafahamu pia Wolper na watoto wawili of course, na watoto wake anawakubali kinoma noma. So huyu mtoto wake wa kike alimweka kwenye mitandao hivi karibuni, naye alikaa muda kidogo akuonesha sura ya mtoto wake kama ambavyo amefanya Nandy, na yeye alifanya hivyo hivyo of course, lakini pia ana mtoto wa kiume. So watoto wao wana muonekano mzuri sana. Unafahamu kwamba Wolper bwana na mume wake Rich Mitindo wamejipata, yani wao wenyewe wana muonekano mzuri, so watoto wao pia wana muonekano mzuri sana, and of course wana watoto wazuri sana ambao tumewatazama pia hapo, watoto ambao wanapendwa na wengi. Yani kuna kipindi ambacho watoto wa Jacqueline Wolper walikuwa wanafananishwa na mtoto wa Nandy, yani uzuri wao, namna ambavyo walivyo, walikuwa wanafananishwa sana, si ndio? And of course pia mtoto wa Wolper ameingia kwenye hii listi na yeye mwenyewe tumewatazama hapo. Tuangalie pia mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Cappuccino Tunda, naye ameingia kwenye hii listi. Nafahamu kwamba mtoto wa Tunda ni Lola ambaye amepata bahati ya kuzaa na Whozu, si ndio? So ni moja kati ya watoto ambao wana urembo wa aina yake, na huyu ni mshikaji wa karibu kabisa na mtoto wa Nandy, of course namzungumzia Kenaya. Ile siku ya birthday yake walikuwa kwa pamoja, lakini pia ana urafiki wa karibu pia na mtoto wa Kusa, namzungumzia Nono, si ndio? Na hapa walikuwa kwa pamoja wakiwa wanakunywa maziwa hapo, ilikuwa ni moment poa sana. Watoto wana upendo wa dhati sana, watu wanazungumza kwamba hapo baadaye watakuja kuenjoy, yani unaona namna ambavyo anapiga chaz ni noma sana, si ndio? So mtoto wa Lola of course na yeye ni mrembo, mtoto wa Tunda of course namzungumzia Lola mwenyewe, ana urembo wa aina yake, na pia tumemwangalia hapo ameingia kwenye hii list siku ya leo. And of course huyu bwana ni mtoto ambaye anapendwa na watu wengi sana, namna ambavyo anatulia, yani hana mambo mengi. And of course kuna kipindi pia ambacho Wema Sepetu alikuwa amechill sana na huyu mtoto, si ndio? So ameingia kwenye hii list na tumemtazama hapo, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapo tunaenda kumtazama Aunty Ezekiel pia ameingia kwenye hii list. Aunty Ezekiel bwana, mtoto wake ni Kuki. Kuki ambaye amepata bahati ya kuzaa of course Mose Iyobo, lakini pia Nono ambaye amepata bahati ya kuzaa na Kusa, si ndio? Hao wote watoto ni watoto ambao wana muonekano mzuri sana, watu wanaipenda sana rangi ya Kuki. And of course Nono pia ni mtoto ambaye anapendwa kutokana na muonekano wake. Unafahamu Nono kwa asilimia kubwa sana amechukua muonekano wa baba yake Kusa, si ndio? So wamefanana kile mwanaume, na nafahamu muonekano wa Kusa upo vipi. So pia huyo mtoto bwana anapendwa na watu wengi sana kutokana na muonekano wake na namna ambavyo alivyo. Video yake nimekuonyesha alivyokuwa yupo na Lola pale, mtoto wa Tunda, walivyokuwa kwa pamoja, si ndio? So Aunty Ezekiel pia amejipata kwa kupata mtoto ambaye ana muonekano mzuri sana, na yeye ameingia kwenye hii list siku ya leo na tumemtazama hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na huyu tunaenda kumwangalia sasa hivi ni Gigy Money, Gigi Mapesa, Gigi Maela, au sio? Kwa upande wa Gigy Money bwana, kwanza amepata bahati bwana ya kupata mtoto, na mtoto wake sasa hivi anakuwa, yani umri wake kidogo unaenda, si ndio? Namzungumzia Myra Mane, and of course mtoto wake amefanana sana na baba yake, namzungumzia Moje, japokuwa yeye pia amefanana naye kwa uchache sana, lakini ni mtoto ambaye amefanana sana baba yake Moje. And of course pia huyo mtoto bwana ni mtoto ambaye anapendwa na watu wengi kutokana na nidhamu yake, si ndio? Na namna ambavyo Gigy Money anamlea mtoto wake, anamlea vizuri sana na watu wanapenda na wanaenjoy namna ambavyo Gigy Money anamlea mtoto wake, si ndio? So Gigy Money ndo ambaye ametufungia hii list siku ya leo. And of course tumewatazama hapo mastaa ambao wana watoto wazuri sana kutoka hapa Bongo. Wewe pia unaweza kuandikia kwenye sema comment ni star gani ambaye wewe unamuelewa na ana mtoto mzuri sana kutoka hapa Bongo. Of course unaweza kuandikia kwenye sema comment hapo, make sure subscribe na una turn on alama ya notification. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Alama ya notification. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.